Za kivingine.
Namna gani? Hamuna kitu. Tuko hapa atuongee ushabiki, aongee kitu gani? Hawaingii hata robo fainali, hawavuki.
Waidi hapa MC Petit, maneno yanaumba, waidi hapa.
Jinsi naongea MC Petit hawa hata nini quarter final hawakamatani nayo.
Wataje jina lao, waambie hapo wanakusikiliza.
Nasemaje? Wanasheria FC, wa Machinga FC hata hatua wa robo finali Rusas Cup ile kwa mujibu yao amuingii. Nimekala pale.
Kwa mujibu wao Ruza hawaingii.
Hawaingii. Hawakama hii tunaongea kitu ukweli. Football tunaongea.
Lakini mwenyewe mlikuwa mnafika hadi robo finali.
Tuna uwezo.
Na obvious wana uwezo kina Aziz Ki.
Ah, we. Uwezo juu ya nini? Kula mbona kubebwa Master Ranga?
Kwa nini wanabebwa?
Ah, we uone kitu ambacho inatokea. Kila mechi wa Yanga kabla ikishaisha ukianza kuichambua lazima uanze kumuongelea refa. Alafu ndio unakuja kuangalia performance. Lazima uanze, lazima kitu inaitwa makosa ya binadamu uitangulize mbele. Makosa ya binadamu kwa refali, kwa sababu pale ukiangalia ile penalty alitoa kila mtu anashangaa. Lakini ndio marefa wetu yani, anakuacha na maswali kila mtu. Aliongwa uelewi, refa alijisahau uelewi, refa akuona kizuri auelewi. Ni wewe tu kila na utakavyo tafsiri. Sasa Master Nanga hiyo kitu hamuna.
Sawa, MC Petit.
Hawana timu ya kuweza kukamatana nayo. Hiyo vitu ni Simba ndio tunaweza.
Turejee kwa Simba Sports. Tumeona jana Saido anapita pale, mmenyanyuka mnampigia makofi nini. Watu wanasema mzee yule hawezi kukusaidieni. Ndio maana wao wamemwacha.
Babu hataki kuzeeka. FM Academy anayo wimbo hiyo. Shikamo mzee. Shikamo mzee. Maraba mwanangu. Maraba mwanangu we. Saido Ntibazonkiza e. Saido ni mzee, lakini pale Yanga mtu gani anamfikia Saido? Pale Yanga mtu gani anamfikia Saido? Wanaosema ni mzee, mtu gani anamfikia kwa assist? Saido yuko nyuma ya Chama na amekosa mechi tatu mpaka sasa hivi. Na alikuwa huko mwenye polini. Anao assist ngapi? 7 6. Yanga mtu gani anao assist? Sasa uzee wake kwa sasa mtu walikuwa wanamtegemea ndio walikuwa wanamulipa ila ya nanili. Wanamulipa ila ya mboga. Kidondo asogee aweke assist, afunge funge. Haya, naye ndio huyo. Sasa mtu gani ambaye wanamfikia Saido mtu gani? Hamuna. Saido ni mchezaji kizuri Master Nanga. Mchezaji ya juu. Saido hata ameondoka Yanga sio kwamba Yanga walikuwa walimtema. Msimamo. Mchezaji Master Nanga amecheza Ulaya. Mchezaji yule amecheza Ulaya. Yaani yule wachambuzi wakikaa kumchambua, watangazaji wanamtangaza na wakina Peter Drury wanamtangaza yeye. Wakina Michael Owen wanamchambua. Sasa ndo fana ndo leo waseme ni mzee. Uzee yake iko mwenye kitu gani? Mchezaji mzee Master Nanga unaangalia hata performance yake. Afungi, aweke assist, asumbui mabeki, huyo ndo mzee. Aya, Saido ni mzee, ni babu. Asubuhi tunamtoa nje kuota jua. Aya, huyo mchezaji kijana, mchezaji mdogo anao assist ngapi kumzidi Saido mwenye timu wao? Au wachezaji kijana wadogo? Nani azali lokola Saido na kati ya ekpe na bango? Esate mtu gani ambaye anafana Saido mwenye timu wao? Saido mwenyewe kule ilimkimbiza hiyo njaa. Ila wa mafungo alikatala. Vie, mshahara unatumia kwenye simu. Mshahara ushaona wapi mtu anatumia mwenye simu? Ukishaona hela unatumia kwenye simu ni ndogo. Ukishaona hela unatumia kwenye simu ni ndogo.
Sababu hata Fei juzi hela wao ile unaona Salah alifanya akufanya malipo wa kitu gani? Yani ni kurudisha tu, alituma kwa njia ya simu. Chwa. Sasa vie mchezaji anaolipwa hela mengi professional, unamupa hela mwenye simu, imekuwa nauli, unamtumia demu nauli, eti ndo mshahara wake. Hiyo timu ndio useme eti ifike mwenye club bingwa juu, eti leo imuseme Saido ni mzee kweli? Saido alikatala hiyo kitu. Sasa wao akasema siwezi pewa mkataba ndogo kwa sababu hata ile msimu yeye ndo alikuwa na masiste mengi kwenye timu wao. Mchezaji akiwa no one problem ya ile timu. Performance wa Saido ilikuwa iko juu sana msimu ambao aliondoka kule. Maasiste hata goli wake alikuwa nao, ameamua mechi mengi sana. Yule Mayele goli wake mengi sana, karibia nusu assist ni juu ya yeye Saido. Lakini akaondoka kirahisi. Ndio alisema ile timu kuchukua mchezaji ni kama vile unangoa jani au kukamata hivi. Umeona? Akaondoka akamtengenezea zengwe, oh mtu ana respect sijui ni kitu gani namna gani. Alikwambia respect inatia football nani? Ukiingia uwanjani pale uanze kila mtu anasalimia mbote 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 nani? Football ni mchezo ya kipaji, uwezo. Weka pale chini. Wachezaji ngapi tumeona walikuwa hawana respect ila football wamekuwa juu. Wakina Balotelli alikuwa na respect. Wakina Roy Keane. Tunaongelea juu ya walikuwa na watukutu wakina Gattuso. Wachezaji ya dunia Master Nanga. Tunaongelea kina Nigel de Jong. Watu walikuwa ya juu sana. Walikuwa hawana respect. Sasa leo eti Saido ana respect, tunamuondoa mwenye timu yetu. Basi chukua mapadri na vitu gani walete mwenye timu yako. Football it's all about talent. Nguvu, uwezo yako. Sasa hao vijana wako wapi? Kweli unakala mtu na heshima kwa sababu eti Saido ni mzee. Ah. Mzee yake ni kitu gani? Ubabu yake iko juu ya nini? Mtu lazima ushangae. Mtu anao assist mengi, amekosa game zaidi wa 5, lakini bado yuko pale juu, anakimbizana na Chama. Anakimbizana na football. Chama ni football. Nabaki kushangaa.
Wanauliza basi liko wapi, wakuoneni kila siku mnapanda Costa tu.
Costa ndio usafiri mzuri Master Nanga.
Watu wanasema wanataka watoke huko waende kwenye Eliza kama la Azam, nyewe mnabaki na Costa.
Sasa unajua kitu moja watu hawajui. Watu wanaongelea eti sisi wanaosema sisi tunafilisika, si hatuna basi tunakamatana na Costa. Ndio wao mchezaji wanalipa hela ya mboga. Ndio wao wanalipa hiyo milioni 4 hata apartment Mbezi Beach huku nakala ukamati. Sasa hao watu wenye hela kwa nini wasilipe wachezaji wao hela mengi? Timu ambao unasema eti inafilisika, ineporwa gari, ineporwa basi wake, inakuwaje eti kwamba hiyo timu leo hii inaendelea kuvala nembo wa mtu gani? Wa mzamini wa basi. Kuna vitu Master Nanga unatumia tu akili. Kobota mama na moto zalama yele. Ukishazaliwa tayari mwanadamu uwe na akili. Eti mzamini anepola gari wake ambao ndio alikuwa iko mwenye mkataba wake, lakini eti unaendelea kumvala mzamini, inaingia akilini. Gari watu wataiona
lini sasa?
Ipo siku Master Nanga.
Kwa hapo mwendo wa Costa tu.
Ni mwendo wa Costa Master Nanga. Ni Costa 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 kati unasafirisha msiba hivyo hivyo. Watu wanaongea juu ya riba.
Watu wanasema Barbara amekimbia njaa bwana.
Kama Simba inao njaa basi wenzetu wako na nzala. Kama Simba hii ina njaa basi Yanga ni balaa zaidi. Kama hii Simba ina njaa mpaka Babla anikimbia, Yanga ambao mchezaji mkubwa analipwa milioni 4, wao aliwao ikoje?
Wao na JSM.
Sasa JSM ndo analipa mchezaji milioni 4. Unasema tajiri, toza na patro za na mbongo ebele. Mbongo ebele tomoni te. Ela haijifichi.
Hela ni kama maji. Hii hapa hapa chini pakiwa na maji masi yanang'aa. Ukifanya hivyo unajua panao maji. Ukikanyaga tu unasikia nge panao maji. Iza na mai hawa. Ndo kama hela. Hela haijifichi. Hela haiongelewi. Hela inajionyesha. Sasa imefika muda timu ambayo inao tajiri mkubwa, kumbe tajiri analipa watu hela ya rejesho. Kweli? Tajiri analipa mchezaji mkubwa milioni 4. Sasa master, milioni 4 kweli huyo mtu bado makato juu, mtu anaondoka na 300,000. Ndo tajiri, ndo patron.
Sasa nyie Mo kule sikakimbia.
Amekimbia wapi? Ameenda wapi? Amekimbia mazoezini au amekimbia kitu gani?
Wanasema Mo hataki timu.